Ikiwa ni Septemba 30 ya mwaka 2021 kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa Manispaa Temeke jijini Dar es Salaam Lusubilo Mwakabibi na mwenzake Edward Haule ambaye alikuwa mratibu wa mradi wa DMDP imeahirishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu hadi Oktoba 19 mwaka huu kutokana na upelelezi kutokamilika. Mwakabibi na mwenzake Haule wanakabiliwa na mashtaka mawili ambayo kwa mara ya kwanza walisomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Evodia Kiaruzi na wakili wa serikali Silvia Mitanto, ambapo alisema kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Katika kosa la kwanza, watuhumiwa wote wawili wanashtakiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi kwa kuelekeza ujenzi wa stendi ya mabasi katika kiwanja kinachomilikiwa na kanisa la Anglikana bila kupewa ruhusa, kosa ambalo wanadaiwa kulitenda Machi mwaka 2020 na 21. Pia katika kosa jingine la pili, washtakiwa hao wanadaiwa kutumia madaraka yao vibaya kwa makusudi kinyume cha kifungu cha 3 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ardhi. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.